Is TzSpy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.
Ndiyo ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, karibu tena kwenye chaneli yako pendwa. Nikusomee vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo. Hii ni siku ya Jumatano tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Gazeti la kwanza naloanza nao siku ya leo ni gazeti la Mwananchi. Kichwa cha habari cha kwanza kinasema kwamba Samia awatuliza machinga, awapa ahadi ya shilingi bilioni 5. Hii ni habari ya kwanza. Habari zaidi utaipata ndani ya gazeti lako hili la Mwananchi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba katazo wa maduka ya dawa la waibua wa famasia. Habari zaidi utaipata kwenye kurasa za ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Habari nyingine inasema kwamba waasi waipindua serikali Burkina Faso. Habari nyingine inasema kwamba Mo atajwa nafasi ya 15 mabilioni ya Afrika. Habari zaidi utaipata ukishika gazeti lako hili la Mwananchi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba machozi ya damu. Okay. Mama wa mfanyabiashara afunguka mazito akisema tatizo lilianza baada ya mwanae kuuza madini na kupata fedha za kigeni. RPC akiri na kueleza ilivyokuwa. Habari zaidi utaipata ukishika gazeti lako hili la Mwananchi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba polisi aliyejinyonga mahabusu azikwa, baba asimulia mkasa mzima. Hii ni habari zaidi utaipata kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Gazeti lingine ulishika ni gazeti la Zanzibar Leo. Habari ya kwanza inasema kwamba Chongolo awaonya wana CCM. Ameonya nini? Utaijua vizuri ukishika gazeti lako la Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Samia amesema machinga ni kundi maalum kiuchumi, akutana na viongozi wao, ataja mikakati kuwaimarisha. Habari nyingine ni nasema Dr. Mwinyi ahimiza utii wa sheria. Sawa, habari zaidi utaipata kwenye gazeti lako Zanzibar Leo. Habari nyingine inasema kwamba taifa yapata maji baada ya miaka 14. Kalonzo kutangaza mustakabali wake kisiasa. Hizi habari utazipata kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo, utazisoma vizuri. Habari nyingine inasema kwamba Dewji ang'ara orodha ya matajiri Afrika. Habari nyingine inasema kwamba Ujerumani yaondoa nia ya na kukabilia nyumba za Kikwajuni. Habari nyingine imesema kwamba waliopatwa na maafa kaskazini pia wapewa mwongozo. Habari kubwa nyingine imesema kwamba mnazi mmoja yachimba kisima kukabili uhaba wa maji. Habari zaidi utaipata ukishika gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Nikishika gazeti la michezo, hili ni gazeti la Mwanaspoti, ndugu mtazamaji. Habari ya kwanza inasema kwamba Komoro waacha gumzo Africon. Habari kubwa nyingine inasema kwamba hakuna kisingizio, chama ongeza mzuka. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Kiza acheka haipania mechi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Mwanaspoti inasema kwamba wanne waitaka Man United. Kuna habari inasema kwamba ligi kuu leo Jumatano ni Kagera versus Simba saa 10 kamili jioni. Habari kubwa nyingine inasema nyie Mayele balaa, pesa ya mkoko kufuru. Habari ya mwisho kwenye gazeti la Mwanaspoti kurasa ya kwanza, kichwa cha habari cha mwisho kinasema kwamba miela ya gumzo Afrika. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Uhuru, ndugu mtazamaji, kama unavyoliona, habari ya kwanza inasema kwamba rais apinduliwa na jeshi Burkina Faso. Habari zaidi utapata kwenye kurasa namba 7 ya gazeti lako hili la Uhuru. Habari nyingine inasema kwamba wivu wa mapenzi wadaiwa chanzo cha mauaji mwanamke da. Habari zaidi pia utaipata ukishika gazeti lako hili la Uhuru. Habari nyingine inasema kwamba Mo Dewji achomoza orodha ya mabilionea Afrika. Habari nyingine inasema kwamba Rais Samia ashusha neema kwa wamachinga. Awatangazia neema 11 ikiwemo ya kutambulika rasmi na serikali, ahidi kuwajengea masoko ya kisasa nchini.
Aielekeza benki kuandaa programu kuwasaidia wanawake, vijana na machinga kukopa kwa njia nafuu na kukuza mitaji. Nyingine inasema kwamba Chongolo ahimiza ujenzi wa chuo kikuu Pemba. Habari zaidi utaipata kwenye kurasa za ndani ya gazeti lako la Uhuru. Habari nyingine inasema kwamba Shaka aitikisa ACT Wazalendo huko Pemba. Habari nyingine inasema kwamba Majaliwa awapa maagizo MRC. Ni gazeti lako la Uhuru. Tukishika gazeti lingine, hili ni gazeti la Majira, ndugu mtazamaji. Habari ya kwanza inasema kwamba serikali yaiomba WFP kununua nafaka nchini. Habari zaidi tutapata kwenye ukurasa namba 4 gazeti lako hili la Majira. Habari nyingine inasema kwamba Samia amedhamiria kuifungua Tanzania. Habari nyingine inasema kwamba jeshi limetangaza kuipindua serikali ya Burkina Faso. Habari zaidi utazipata vizuri kushika gazeti lako hili la Majira leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba nini kiini mauaji kwa wanafamilia. Habari zaidi utaipata kwenye kurasa namba 4 ya gazeti lako hili la Majira. Habari kubwa nyingine kwenye kurasa ya kwanza inasema kwamba CCM yatingisha CUF na ACT huko Pemba. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mbaroni wakituhumiwa kuua mwanamke gesti. Ni habari zaidi utaipata kwenye kurasa namba 4 ya gazeti lako hili la Majira. Hapa na kushika gazeti lingine, ndugu mtazamaji, ni gazeti la Nipashe. Habari ya kwanza inasema kwamba wawili mbaroni tuhuma ya mauaji ya mwanamke. Habari zaidi utaipata kwenye gazeti la Nipashe. Habari nyingine ya mchezo kwenye gazeti la Nipashe inasema kwamba Balotelli arejeshwa timu ya taifa Italia. Habari nyingine inasema kwamba wamachinga da sasa kujengewa masoko ya kisasa. Samia waruhusu kurejea Karume. Vitambulisho vyao kuboreshwa. Habari zaidi utaipata kwenye kurasa namba 2 gazeti lako la Nipashe. Habari nyingine kubwa inasema kwamba mitaala mipya ya elimu rasmi 2025. Serikali imesema mikataba mipya ya elimu kuanzia elimu ya awali na msingi. Habari nyingine inasema kwamba kesi ya kujiuzuru Ndugai kuanza leo. Jopo la mawakili watatu leo watarajia kuingia mahakamani kusikiliza. Habari nyingine inasema kwamba Dewji azidi kung'ara orodha ya mabilionea. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Japani yaisaidia TRA vifaa vya kuzuia upotevu wa mapato. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako Nipashe ukurasa wa kwanza inasema kwamba madaktari bingwa 11 wa China watua nchini. Habari zaidi utaipata ndani ya gazeti lako hili la Nipashe. Habari nyingine ya michezo kwenye gazeti la Nipashe inasema kwamba Mwalini kocha mkuu kamili Azam. Hii ni gazeti lako la Nipashe ndugu mtazamaji. Hapa pana kushika gazeti nyingine ni la Jiji kama unavyoliona hapo. Habari ya kwanza kwenye gazeti la Jiji ni ya Dr. Ndumbaro mgeni rasmi wa Itara Kapo. Habari zaidi kwenye ukurasa namba 20 ya gazeti lako la Jiji. Habari nyingine inasema kwamba akili bandia kutoa majibu ya uviko 19 kwa sekunde moja. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 4. Habari nyingine inasema kwamba bima ya janga jipya la moto sokoni. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Rais Samia azidi kukipaisha Kiswahili duniani. Habari zaidi utaipata ukishika gazeti lako hili la Jiji. Habari kubwa nyingine inasema kwamba CCM yaahidi kuendeleza utekelezaji ilani ya uchaguzi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Jiji inasema kwamba kitakachowakuta waliochoma soko la Karume. Habari zaidi pia utaipata kwenye gazeti lako hili la Jiji. Gazeti la mwisho nalolishika kwa siku ya leo ni gazeti la mchezo, ni gazeti la Champion. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapo, habari kubwa kwanza inasema kwamba baada ya kushinda mechi 11 mastaa wa Yanga wachota shilingi 265 milioni. GSM yaamua kufanya ukweli, yasisitiza ubingwa lazima. Habari nyingine kwenye kurasa ya mbele ya gazeti lako la Champion inasema kwamba Simba SC imesema sikia Yanga hawatutishi na pointi zao. Sawa sawa, leo kuna mechi ya Kagera Na Simba saa 10 jioni. Habari nyingine kubwa inasema kwamba jeuri ya Simba hii hapa Kaitaba ambayo tena kucheza na Kagera. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mapro Yanga waleta wake zao da. Habari kubwa nyingine inasema JSM wamwita Mayele Fast. Yani magazeti niliyopata kwa siku hii ya leo, ndugu mtazamaji, nimeshakusomea kurasa zako za mbele. Usisahau kusubscribe ili uwe unakuwa wa kwanza kupata taarifa hizi.